Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du. Ikhwani, ndugu zangu, awali ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad, pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Tumshukuru tena kwa mara nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujaalia na kutuwezesha kukutana katika hadhara hii tukiwa na lengo moja tu la kumuomba yeye juu ya matatizo tulionayo ili apate kutuondolea. Muwafikisho huu sio ujanja wetu na wala si nguvu zetu, bali ni mapenzi na utashi wake yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwetu sisi hii ni fahari na ni neema kubwa, na tunao wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Leo ni tarehe 14 ya mwezi huu wa 9 mwaka huu wa 2024. Zimebaki takriban siku 14 kufika ile tarehe iliyopangwa kwa ajili ya kusomwa dua kubwa, dua ya Ahli al-Badri. Hii inamaanisha zimebaki wiki mbili. Kadiri siku zilivyokuwa zikienda, kadi nazo zilikuwa zinapungua, lakini hata zile chupa zilizoandaliwa kwa ajili ya kurekebisha mwili wako, nyumba yako, eneo lako la biashara, nazo pia zinapungua. Lakini pia hata fusho lililoandaliwa kwa ajili ya kufanya operation nalo pia limepungua. Na kama nilivyosema jana, zile dakika za mwisho mwisho zile huwa ni dakika za majeruhi, mambo yanakuwa ni mengi, hatutoweza tena kukuandalia chupa wala fusho. Chupa zilizobakia na fusho lililobakia vikimalizika ndio basi tena.
Wewe ambaye hujajiandikisha, jitahidi katika haya masiku machache yaliyobaki, jiandikishe, ujihakikishie kushiriki katika dua ya Ahlul Badri. Ndugu zangu, huenda kuna maswali mengi ambayo yanajiri katika vichwa vyenu kwamba inawezekana vipi vitu saba vilivyomo ndani ya chupa pamoja na maandishi ya Qur'ani yaliyozungushwa kwenye chupa, vitu hivi ikawa vina uwezo wa kushambulia uadui, pia vikawa na uwezo wa kulipiza kisasi, vikawa na uwezo wa kutengeneza kinga. Huenda ni maswali ambayo yanajiri katika vichwa vyenu. Jamanini, elimu hii ya tiba, mwana wa chuoni Ibnul Qayyim al-Jawziyya rahimahullah anasema ilmu tibbi asasuhu mabniyu ala tajarubi, elimu ya tiba msingi wake umejengewa kwenye majaribio. Elimu ya tiba msingi wake haukujengwa katika kitu kingine isipokuwa msingi wake ni majaribio. Leo nikikuuliza hivi, wewe ulijuaje kama muarobaini unatibu magonjwa 40? Nikikuuliza hivyo, jawabu lake litakuwa ni nini? Waliotutangulia walifanya majaribio, kwanza utafiti na majaribio kwa kutibu magonjwa. Yalipotimu 40, ule mti ukaitwa muarobaini. Ilmu tibbi asasuhu mabniyu ala tajarubi, elimu ya tiba msingi wake ni majaribio. Hata tunaporejea katika hizi tiba za kibiolojia, madaktari na wanakemia wanapoithibitisha dawa kwamba dawa hii inatibu malaria au inatibu typhoid au UTI, ni baada ya kuwa wamefanya majaribio. Ndivyo ilivyo hata katika tiba zetu hizi za kisunna. Tunapokuambia hii ni tiba, ni baada ya kuwa majaribio yamefanyika. Na wakati mwingine sisi tunarahisishiwa tu. Kwa nini? Kwa sababu tunasoma vitabu, na baada ya kusoma vitabu, maelekezo yaliyomo ndani ya vitabu sisi hufanya majaribio, na baada ya kufanya majaribio tunaona matokeo. Tunapoona matokeo ndipo tunapoitangaza tiba kamili. Kwa mfano, tangu niingie katika hili jiji la Mwanza, tumekuwa tukifanya Ahlul Badri tofauti tofauti, lakini kadiri tunavohama mfumo fulani na kwenda katika mfumo mwingine, na ndipo matokeo yanazidi kuwa mazuri. Ahlul Badri tulokuwa tukiisoma Nera sio ile tulioisoma pale Yutan, na Ahlul Badri tulizozisoma hapa sio zile tulizokuwa tukizisoma Yutan. Lakini pia Ahlul Badri itakayosomwa mwaka huu sio ile tulioisoma mwaka jana, kwa sababu kadri siku zinavyokwenda na tunapozidi kuperuzi katika vitabu ndipo mambo yanapozidi kuboreshwa. Kwa mfano mwaka jana, na sio kwamba nazungumza urongo, na huenda baadhi ya watu wamo humu hivi sasa. Mwaka jana nilifuatwa na mama akishtakia matatizo yake, tena baada ya kuwa amefungua faili, kalipa shilingi 5,000, nimemfungulia faili.
Ananiambia, shekhe, mimi nina tatizo kubwa sana. Mimi kila inapofika saa 8 za usiku, kwanza usingizi huwa unakata, lakini usingizi ukishakata huwa ninapata maumivu ya mwili mzima, nahisi nyama zote za mwili za uma mpaka mifupa inapekenya. Basi huugulia maumivu ila matla'i alfajiri, mpaka alfajiri inachomoza. Ukipita muda huo mimi ninapata afuani. Yule mama nikamwambia, mama yangu pole sana, wewe una kitu kinachoitwa masu alkullia, ni mguso wa kichawi huo unaozalisha maumivu ya mwili mzima. Lakini mguso huo wa kichawi muallaqatu bizaman, umefungamanishwa na muda maalum. Yaani mchawi wakati anakuroga uchawi huo alinuiza na akauapiza uchawi ya kwamba unapofika muda fulani, cha kwanza huyo anatakiwa akose usingizi, lakini pia apate maumivu ya mwili mzima. Kwa hiyo ni uchawi ambao ulifungamanishwa na muda maalum, lakini pia ni uchawi unaozalisha maumivu ya mwili mzima. Yule mama nikamshauri ashiriki katika dua ya Ahli al-Badri ya mwaka jana, na kweli akajiandikisha, akapewa kadi na chupa. Mwaka jana tulikuwa hatutoi barua ya mtume wala fusho. Alipewa kadi pamoja na chupa, akaelekezwa namna ya kuilalia ile chupa. Ilikuwa ni chupa peke yake. Ndio maana nasema kadri siku zinavyokwenda maboresho yanaongezeka. Siku ya Ahli al-Badri yule mama akahudhuria kwenye dua hii, akafuata taratibu zote tulizomuelekeza. Ahlul Badri imemalizika. Yule mama nilipotezana naye kama wiki moja hivi na sehemu, lakini akaniambia, shekhe, mimi nilikuwa nije baada ya siku 3 tu, lakini nilikuwa ninasikilizia kwanza ili nione hii hali ni kweli. Lakini baada ya kuwa nimemaliza wiki na sehemu, najiona niko salama, sishtuki saa 8 za usiku, nalala usingizi mzuri, na yale maumivu niliyokuwa nikiyahisi siyaoni tena. Imebidi nije nikujulishe shekhe. Tena akaniomba aje atoe ushuhuda wake, nikamwambia sisi hatuna mambo hayo, wenye mambo hayo ni wenzetu. Mpaka hivi tunavyozungumza, yule mama hana tatizo hilo. Ukishaona mtu kafanikiwa hivyo, tayari tiba hiyo inaitwa mujarrab, ni tiba iliyofanyiwa majaribio na ikawasaidia watu. Ndio tunarudi pale pale kusema ilmu tibi asasuhu mabniyu ala tajarubi, elimu ya tiba msingi wake ni majaribio. Ukiona jambo linafanyika na linawasaidia ndio tiba yenyewe. Lakini pia nilishtakiwa mwaka jana, hii nazungumza mwaka jana, sitaki miaka iliyopita, ni mwaka jana tu. Bwana mmoja ananiambia, shekhe, mimi ninapokuwa nyumbani kwangu nahisi dhiki, kifua kina banana, nachukia, nakuwa na kisirani, hasira za mara kwa mara, lakini ninapotoka kwenda hata kwa jirani au kwenye kahawa vijiweni kule, nasikia raha sana, au ninapowatembelea wenzangu, marafiki zangu, hiyo hali sioni, naiona ninaporudi nyumbani tu. Nikamwambia yule bwana, we umerogwa, tena umerogwa ule uchawi muallaqatu bil makan, uliofungamanishwa na sehemu maalumu. Yani mchawi wakati anakuroga wewe alinuia akasema, huyu bwana pale anapoingia nyumbani kwake Awe ni mtu wa kubanana, awe ni mtu wa hasira, awe ni mtu wa kisirani, aichukie nyumba yake. Kwa hiyo ni uchawi ambao muallaku bil makani, umefungamanishwa na eneo maalumu. Na mara nyingi uchawi huu wachawi huwa wanaufanya wanapotaka kumhamisha mtu nyumbani, lakini pia wanapotaka kumfanya mtu aiuze nyumba achukie, ndio huwa wanafanya. Nikamwambia jitahidi sana, tuna program ya kufanya dua ya Ahli al-Badri, ushiriki katika dua hiyo, kwa sababu wewe umerogwa uchawi uliofungamanishwa na eneo, na kwa sababu dua yetu ya Ahli al-Badri inashambulia uadui na kurejesha kule ulikotoka na kutengeneza kinga, hii itakusaidia hii. Na kweli jamaa akakata kadi, akapatiwa chupa kwa ajili ya operation, na siku ya dua akaja hapa. Dua imemalizika baada ya mwezi mmoja, ananiijia yule bwana, anaambia katika vitu ninavyovipenda katika maisha yangu ni nyumba yangu. Natamani 24 saa, masaa 24 nikae nyumbani. Kinachonifanya mimi nisikae nyumbani ni kwenda kazini tu. Kile nilichokuwa ninakiona sikioni tena. Baada ya kuwa Ahlul Badri imetoa majibu kama haya, hii ni dalili inayoonyesha kwamba ni tiba. Kwa nini? Kwa sababu ilmu tibbi asasuhu mabniyu ala tajarubi, elimu ya tiba msingi wake ni majaribio. Kitu kikishafanyiwa majaribio na kikasaidia ndio huitwa kuwa ni mujarrab. Ukisikia kwamba dawa hii ni mujarrab, maana yake imefanyiwa majaribio ikafanya kweli. Lakini pia, na hili nimekuwa nikilisema mara kwa mara, kuna mama mmoja mwaka jana, hiyo tunazungumza, haya ni matukio yaliyotokea mwaka jana tu, kaja na kijana wake ana umri miaka 14 hivi. Yule mama ananieleza, nimemleta mtoto huyu kumfungulia faili. Huyu mtoto mimi nimemzaa akiwa mzima kabisa, amesoma darasa la kwanza mpaka la saba akiwa mzima, lakini alivyoanza form 1 macho yakapoteza nuru, hivi unavyoona haoni huyu. Lakini pia masikio yamepoteza usikivu. Na mwanzo ni alianza kuona ukungu, ukungu umeendelea mpaka ikafikia sasa macho yamepoteza nuru kabisa, haoni. Lakini pia masikio yalianza kupiga kelele mfano wa filimbi hivi, ghafla usikivu umepotea. Nikamwambia mama, pole sana. Tunaelezwa katika vitabu, katika kitabu kinachoitwa Wiqayatul Insan Minal Jinni Washaitan, ni kitabu kilichotungwa na mwanawachuoni mkubwa Ahmad Abdisalami Bali. Anaeleza katika kitabu hicho, indama yadkhulu aljinniyu fi jasadi linsiyi yatawajjahu mubasharatan ila almukh, jini anapomvaa mwanadamu, sehemu ya kwanza anayoelekea ni kwenye ubongo. Maelezo haya namueleza yule mama akiwa na mtoto wake, namwambia kuna kitabu kinachoitwa Wiqayatul Insan Minal Jinni Washaitan, kimetungwa na mwanawachuoni Ahmad Abdisalami Bali. Anaeleza mwanawachuoni huyo, jini anapomvaa mwanadamu, sehemu ya kwanza anayoelekea ni anaelekea kwenye ubongo, na katika ubongo kuna kitu kinachoitwa markazu lisam'i, kituo kinachotafsiri usikivu. Lakini pia kwenye ubongo kuna markazu lilbasar, kituo kinachotafsiri kuona. Sasa shaitani anapoingia na uchawi kwenye mwili wa mwanadamu, anapoelekea kwenye ubongo, akiuweka ule uchawi kwenye kituo kinachotafsiri usikivu, mwanadamu anaweza kupoteza usikivu hata kama alizaliwa anasikia.
Lakini ule uchawi akiuweka kwenye markazu lilbasar, kituo kinachotafsiri kuona, mwanadamu anaweza kupoteza nuru ya kuona hata kama alizaliwa anaona. Nikamwambia mama, hilo ndilo linalomsumbua mwanao. Pamoja na kwamba umeanza matibabu ya private, jitahidi umkatie kadi mwanao ashiriki katika dua ya Ahlul Badr. Hii nazungumza ni mwaka jana tu. Yule mama akafuata kama nilivyomwelekeza, akapewa yule mtoto chupa yake kwa ajili ya kufanya operation, akalalia ile chupa, na siku ya Ahlul Badri akahudhuria hapa. Imemalizika Ahlul Badri, yule mama tukapotezana naye kama miezi miwili hivi. Ghafla siku moja namuona anatokea ofisini kwangu, ananiambia, shekhe, mwanangu kaanza kuona mwanga, japokuwa hajaona kabisa na hana uwezo wa kupambanua hii nyekundu, hii nyeusi, hii kijani, hii bluu, lakini tayari nuru imekwishaanza kufunguka baada ya miezi mingapi? Na shekhe, hatujaenda kwa mganga yoyote baada ya ile dua, ni dua tu. Baada ya mwezi mmoja, yule mama ananiambia, mwanangu tayari masikio yanafunguka, anasikia, lakini pia anapambanua rangi. Vipi tumruhusu aendelee na masomo? Nikamwambia tulieni kwanza. Baada ya mwezi mmoja kukawa hakuna tatizo lolote la macho wala la masikio. Yule kijana hivi tunavyozungumza yuko form 2, mwaka kesho anaingia form 3. Anaona vizuri, anasikia vizuri. Sasa matukio kama haya yanapojitokeza yanadhihirisha wazi kwamba Ahlul Badri ikisomwa vizuri ni tiba. Kwa nini? Kwa sababu imefanyiwa majaribio na imewafaa baadhi ya watu. Muda hautoshi, lakini wallahi ninayo matukio zaidi ya 30 kwa wale walioshiriki Ahlul Badri mwaka jana, imewasaidia. Na hao ni wale ambao wamefikisha taarifa. Sikwambii kwa wale ambao hawajafikisha taarifa. Lakini kwa nini dua zinawasaidia watu? Kwa sababu liduai arkan, dua ina nguzo zake. Dua ina nguzo zake, sio alimuradi kujisomea. Waliduai shurut, dua ina masharti. Waliduai adabu, lakini dua ina adabu zake. Zikifuatwa nguzo, zikafuatwa shuruti, zikafuatwa adabu zake, ile dua huwa ina majibu ya haraka sana. Miongoni mwa nguzo za dua, kwanza ania, ni kuweka nia. Waniyatu mahalluha alqalbu, na nia mahala pake ni moyoni. Sawa eh? Unapotamka ile nia unaelezea kilichoko moyoni, ndio maana yake. Unapotamka nia unaelezea kilichoko wapi? Moyoni. Na Mwenyezi Mungu anasema innama, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyati, hakika si vinginevyo mambo yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayakubali kwa kunuia. Sasa kwa nini nia isiwe ni nguzo miongoni mwa nguzo za dua? Na dua ni ibada. Kuna ibada gani isiyokuwa na nia? Lakini nguzo ya pili, al-ikhlasi, uwe na ikhlasi. Nini maana ya ikhlas? Utakapokuwepo katika dua uelewe kwamba unayemwelekea ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku hiyo usimtazame Abu Jadawi. Abu Jadawi ni sababu minal asbab, ni sababu miongoni mwa sababu zitakazokufanya wewe dua yako ifanye nini? Ikubaliwe, kwa sababu anajua namna ya kuiongoza hiyo dua. Lakini dua ina adabu zake.
Miongoni mwa adabu za dua, hudhurul qalbi, ni kuhudhurisha moyo hapa katika dua, ni kunyenyekea katika dua, ni kuwa mtulivu katika dua. Lakini dua yako itanguliwe na salatu ala nabi, ni miongoni mwa adabu za dua. Itanguliwe na istighfar, ni miongoni mwa adabu za dua. Sasa kwa kuwa watu wengi hawazijui adabu za dua, ndio maana vikawepo vituo kama hivi. Lakini pia dua inatakiwa iepushiwe mubtilatuhu, vitenguzi. Kuna mambo ambayo yakifanyika ile dua inabatilika na inakuwa haina majibu. Sasa yote hayo yanafahamika unapokuja kwenye kituo kinachosimamiwa na watu ambao Mwenyezi Mungu amejalia maarifa, wana utaalamu wa kuomba dua. Mtu asikwambie dua jiombee mwenyewe. Utajuaje kwamba dua inatanguliwa na salatu ala nabi? Dua inatanguliwa na thanau, sifa kumsifia Allah subhanahu wa ta'ala. Dua inatanguliwa na istighfari, dua inatanguliwa na tahalili, dua inatanguliwa na tasbihi Yunus. Kama wewe hukusoma utayajuaje? Kwa kuna muhimu sana kuwapata watu watakaoongoza zile dua. Ndiyo dua tunayokwenda kuisoma tarehe 29 ya mwezi huu wa 9 mwaka huu wa 2024. Lakini kubwa zaidi, unajuaje kama dua zinasaidia? Ni pale zinapofanyika na zikaleta majibu. Kwa wale waliojiandikisha, mimi naamini wamepatiwa chupa. Ieleweke kwamba ndani ya chupa kuna vitu saba. Kwanza kuna mbaazi, na pili kuna mkunazi, na tatu kuna msaka uchawi, na nne kuna mlinzi, tano kuna mdawadawa, sita kuna msungururu, na saba kuna chumvi ya mawe. Vitu hivi saba vikitumika vizuri kwa majaribio tuliyoyafanya, vina uwezo mkubwa wa kushambulia uadui, lakini pia vina uwezo wa kulipa kisasi na vina uwezo wa kutengeneza kinga. Nimezungumza lugha vikitumika vizuri. Matumizi mazuri ni yapi? Mwenye kuponya ni nani? Sasa Allah mponyaji ametushushia Qur'ani. Qur'ani ambayo yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, lau tungeiteremsha Qur'ani hii kwenye mlima, la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah, ungeuona mlima unanyenyekea unapasuka pasuka vipande kwa kumuogopa Mwenyezi Mungu. Allah anaisifia hivyo Qur'ani. Ibnul Qayyim al-Jawziyya alipokuwa anaisoma aya hii kwamba Qur'ani ingeshuka juu ya mlima, mlima ungepasuka pasuka vipande kwa kumwogopa Allah. Mwana wa chuoni huyu alipokuwa akifanyia utafiti aya hii na akifuatilia siri zake, alisema kaifa tuqawimul adwa'u kalama rabbil ardi wasama, hivi magonjwa na matatizo yanawezaje kupambana na maneno ya Mwenyezi Mungu mlezi wa mbingu na ardhi? Alladhi law nazala ala aljibali la sadaa, maneno ambayo Mwenyezi Mungu anasema lau yangeshuka juu ya mlima yangeupasua pasua, au ala al-ardi laqata'aha, au yangeshuka juu ya ardhi yangeikatakata vipande. Sasa ikiwa maneno ya Allah ni makali kiasi hiki, hivi kuna maradhi au matatizo yanaweza kupambana na maneno ya Allah? Ibnul Qayyim al-Jawziyya akasema hakuna. Na ndio maana tunasema hivi, vitu hivi saba vikitumika vizuri, vikitumika pamoja na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, vina uwezo wa kuteketeza uadui na kulipa kisasi na kutengeneza kinga. Mpaka mwanawachuoni huyu akasema, Man lam yashfihi alquranu fala shafahu Allah, asiyeamini kwamba Qur'ani inaweza kumponya huyo hawezi kuponywa na Allah. Wa man lam yakfihi fala kafahu Allah, na asiyeamini kwamba Qur'ani inaweza kumtosha huyo hawezi kutoshelezwa na Allah. Hii Qur'ani inaponya, hii Qur'ani inawatosheleza watu kwenye matatizo mbalimbali walionayo. Ndio maana nikasema hivi vitu saba vilivyomo ndani ya hiyo chupa uliopewa hiyo, vikitumika vizuri, vina uwezo wa kushambulia uadui, vina uwezo wa kulipa kisasi na vina uwezo wa kutengeneza kinga. Matumizi mazuri ni kuzitumia aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa sababu hii Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema tibyanan likulli shay'in, ni ufafanuzi, ni ufumbuzi, ni suluhisho la kila kitu. Pakizungumzwa lugha ya kila kitu, iwe ni maradhi, iwe ni ugumu wa maisha, kuharibikiwa kwa biashara, kuharibikiwa kwa ndoa, kuharibikiwa kwa kazi, kutokuwa na thamani, tibyanan likulli shay'in, Qur'ani ni ufumbuzi wa kila kitu. Ndio maana ukaona kwenye hiyo chupa unayopewa zimezungushwa aya za Qur'an. Kuna aya ambazo zimewekwa pale ambazo ni munasaba kwa ajili ya kushambulia uadui, zimewekwa pale. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anaingia kwenye vita vya Badri, makafiri walikuwa 1000, lakini Mtume na masahaba walikuwa 313. Kwa hesabu ya haraka haraka, hawa Waislamu ilikuwa wapigane na wale mabwana, mtu mmoja awe na watu watatu na zaidi hivi, mtu mmoja, kwa sababu watu 1000 kwa watu 313, kila mmoja apigane na watu watatu au zaidi ya watatu. Kwa hiyo kwa akili ya kibinadamu hawa 1000 lazima wawazidi hawa 313. Hawa 313 lazima wapigwe hawa, kwa sababu ni wachache. Siku hiyo ya vita vya Badri, maswahaba wanamshauri Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamwambia ya Rasulullah, tukujengee kibanda kinachotokana na makuti ya mtende. We utakaa kwenye hicho kibanda, utakuwa unatoa amri kutupa sisi. Endapo tutashindwa, wewe utapanda farasi wako utarudi Madina. Kule Madina tumewaacha watu wanakupenda sana, kwa hiyo wataungana na wewe kwa ajili ya kuendeleza mapambano. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajengewa kile kibanda cha makuti ya mtende. Lakini vita vilipotaka kuanza, Mtume hakukubali. Alipanda farasi wake, akamtia shemere yule farasi, akaingia Mtume sallallahu alaihi wasallam na farasi wake uwanjani. Mtume akaruka kutoka kwenye farasi huku anazungumza maneno haya, na haya maneno Mwenyezi Mungu ameyaweka ndani ya Qur'an, ni aya. Mtume anasema sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubra, hawa makafiri kundi lao litasambaratishwa na watageuka wakitupa mgongo, hali ya kuwa ni wenye kukimbizana, watatukimbia hawa. Mtume anayatamka maneno haya huku anaruka kutoka kwenye mgongo wa farasi, na alipotua ardhini aliinama akachota mchanga, kisha akatamka maneno mengine, shahatil wujuhu, ule mchanga akaurusha upande wa makafiri. Tunaambiwa ni gao moja tu la mchanga, si ndivyo? Na wale walikuwa ni 1000 wale, lakini wale wote hawaoni kweli. Wale mabwana walilala wakakoroma na mtume akapita. Aya hii imezungushwa kwenye hiyo chupa yenye vitu saba ndani. Ndio maana nikasema vitu hivi saba vikitumika vizuri vina uwezo wa kukinga. Matumizi mazuri ni kuzungushia aya hizi, ndio matumizi mazuri hayo. Lakini pia mtume aliposhinda vita vya Badri, Mwenyezi Mungu alimteremshia aya, wama ramaita Idh ramaita walakinna Allaha rama, haukutupa ewe Muhammad ule mchanga ulipoutupa, Mwenyezi Mungu ndiye aliyetupa. Hii aya pia imezungushwa, tunatawasali kwa Mwenyezi Mungu kupitia aya hii kwa ajili ya kulipiza kisasi dhidi ya maadui zetu. Ndio nikasema vitu hivi saba vilivyomo ndani ya chupa vikitumika vizuri vina uwezo wa kushambulia uadui, vina uwezo wa kulipa kisasi na vina uwezo wa kutengeneza kinga. Matumizi mazuri ni kuzitumia aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamanini, mchawi anapotaka kuroga huwa anatumia athari, vinasaba. Ndio utaona kuna baadhi ya watu wanalala wakiamka asubuhi wamenyolewa. Sasa sio kunyolewa tu, wapo wanaokatwa kucha bila kujijua, wapo ambao zinakatwa nguo zao, kuna wengine wanapoteza nguo. Leo tu kuna mtu kanipigia simu, "Shehe, mimi nimepoteza nguo yangu." Nikamwambia sasa nikusaidie nini? Wewe umejiandikisha Halal Birthday, nikusaidie nini? Ndio ishapotea hivyo. Hivi vyote vinaitwa vinasaba. Hamjawahi kuona umekanyaga sehemu, umenyanyua unyayo, mtu anakuja anakuteka unyayo. Hivyo ni vinasaba hivyo. Kwa mchawi anapotaka kuroga huwa anatumia vinasaba. Sasa kuna kanuni inayosema likulli shay'in laha dhiddu, kila kitu kina kinyume chake. Japokuwa wengine wanaita matibabu haya ni ya kichawi, hapana, kila kitu kina kinyume chake. Kama mchawi anaweza kutumia vinasaba vyako kukuroga wewe, kadhalika vinasaba vyako wewe vinaweza vikatumika kwa ajili ya kurogoroa ule uchawi aliokuroga mchawi. Vinasaba vinatumika, wala hakuna shaka. Maadhali tu vile vinasaba unavifanya nini? Unatumia njia sahihi isiyokuwa ya kumshirikisha Mungu, ndilo linalotazamwa. Na ndio maana tunakushaurini tarehe 26 au 27 au 28, chukua mchanga wa kivuli chako cha mkono wa kulia, tia kwenye hiyo chupa. Pia chukua mchanga wa kivuli cha mkono wako wa kushoto, tia kwenye hiyo chupa. Tia mchanga wa kivuli cha mguu wako wa kulia, tia kwenye chupa yako, na mchanga wa kivuli cha mguu wako wa kushoto. Kwani Mtume aliomba mchanga? Alimtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akatamka maneno ya Qur'ani. Ndivyo ilivyo. Sasa utakuta mtu hivyo alifanya Mtume hivyo. Kwani Mtume alitumia chloroquine? Wakati Mtume alipokuwepo kulikuwa kuna CT scan? Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kunafanyika operation kama hii tunayoifanya? Unachotakiwa wewe ni kuchunga kanuni kwenye hili, kuna kumshirikisha Mungu. Lakini elimu ya tiba msingi wake ni majaribio. Jambo lolote likifanyiwa majaribio likawasaidia watu, hiyo ni tiba, maadhali hakuna ndani yake shiriki. Sasa kanuni, mchawi anapotaka kuroga anatumia vinasaba, lakini wewe una uwezo wa kutumia vinasaba hivyo hivyo kujirogoroa kwa kumtegemea nani? Allah. Kwa kumwomba nani? Kwa kutumia maneno ya nani? Bila ushirikina. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo kikubwa ni kujiandikisha. Siku zimefanya nini? Siku zimeisha. Lakini tuna uzinduzi wa suluhisho oili. Suluhisho oili ni mafuta yanayotokana na vitu saba. Kwanza, yamekamuliwa kutoka kwenye mti wa mbaazi, lakini pia yamekamuliwa kutoka kwenye mti wa mkunazi, pia yamekamuliwa kutoka kwenye mti wa msaka uchawi, yamekamuliwa kutoka kwenye mti wa mlinzi, mdawadawa pamoja na msungururu. Yanatengeneza kitu kinachoitwa suluhisho oili. Kwa nini mafuta haya yameitwa hivyo? Kwa sababu ni suluhisho la matatizo yako, ni ufumbuzi wa matatizo yako. Ni mafuta ambayo yanashambulia pia uadui, kwa sababu vitu hivyo hivyo vilivyoko kwenye chupa hiyo ndio vimetiwa umo. Yanalipa kisasi, yanatengeneza kinga biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Yataambatana na dawa ya kunywa inayoitwa AK47.
Muda umeisha, kesho nitaizungumzia AK47 pamoja na mafuta yake haya. Ukilipa 10,000 unapewa dawa zote mbili. Uzinduzi unaanza tarehe 27, 28 na 29. Lakini pia siku ya Ijumaa ya tarehe 27 tuna dua kwa ajili ya wale watakaotoa sadaka itakayofanyika kwenye sala majibu. Sala yenye majibu ni baada salati al-asri wa kabla ghurubi shamsi, ni baada ya swala ya alasiri na kabla ya jua kuzama. Kuna dua ambayo tutaifanya kwa ajili ya wale watakaotoa sadaka ya kuchangia ujenzi wa msikiti. Na dua hiyo itagawanyika sehemu tatu: kwa ajili ya wazazi, wawe hai wawe wamekufa. Na ukiwaridhisha wazazi wakiwa hai wakiwa wamekufa, Mungu anakuridhia. Na Mungu akikuridhia lazima atakujibu tu, utayaona matokeo. Lakini dua ya pili itakuwa kwa ajili ya watoto wetu na vizazi vyetu. Dua ya tatu itakuwa ni kwa ajili ya ndoa zetu, siku ya Ijumaa tarehe 27. Watakaoshiriki ni wale ambao watachangia ujenzi. Mtume anasema hasinu amwalakum bizakati wadau mardhakum bisadaqa, zihifadhini mali zenu kwa kutoa zaka, jitibieni na tatueni matatizo yenu kwa kutoa nini? Sadaka. Kwa hiyo wapo ambao watachukua bahasha za 20,000, wako ambao watachukua bahasha za 10,000, na wapo ambao watachukua bahasha za 5,000. Na unaruhusiwa kurejesha siku yoyote kabla ya tarehe 27 ya mwezi huu wa 9, ambayo itakuwa ndio siku ya dua. Pesa hizi tunampa nani? Allah. Tunampa nani? Allah. Nyumba ya Mwenyezi Mungu inahitaji madirisha, nyumba ya Mwenyezi Mungu inahitaji tiles, nyumba ya Mwenyezi Mungu inahitaji ripo. Sasa mkusudie Allah kwa kujenga nyumba ya Allah, tena siku ya Ijumaa, saa ya majibu, kuchukua bahasha. Liyunfiq dhu saati min saatihi, atoe mwenye nafasi kulingana na nafasi alionayo. Unayo nafasi alafu unachukua bahasha 5,000, unasikitisha na kushangaza wewe. Unayo nafasi unachukuaje bahasha 5,000? Chukua bahasha 5,000 kama una nafasi. Kwa mwenye nafasi ya 20 achukue bahasha ya 20, mwenye nafasi ya 10,000 achukue bahasha ya 10,000, ambaye hana achukue bahasha shilingi 5,000. Kwa kweli safari tutaishia kwenye 5,000. Kwa sababu hiyo 5,000 hiyo ndio itatuwezesha tufanye jambo. Wenye 2,000 mtatusamehe mwaka huu. Na hii dua ni muhimu kuliko unavyofikiria, kwa sababu tunaenda kufanya jambo la maana, inafanyika siku ya maana kwenye saa ya maana. Sawa sawa, eh? Sasa bahasha ninazo hapa, nitazigawa. Na kama huna uwezo, wallahi usichukue bahasha hii kama huna uwezo. Unao uwezo chukua, kwa sababu itakuja kuwa ni nakama. Innal ahada kana mas'ula, ahadi itaulizwa siku ya Kiyama. Huna uwezo usichukue. Kwa hiyo insha Allah, kabla sijagawa dawa ya leo inayoendana na chumvi ya mawe, nitatoa fursa watu waje wachukue bahasha kwanza za 20,000, kisha tutakuja kwenye 10,000, kisha tutakuja kwenye 5,000, kisha tutagawa dawa, tutasoma dua. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.